Ni NBC Premier League 2022-23, Ruvu Shooting dhidi ya Singida Big Stars bao 1-0 wakiwa kwao pale Singida. Nini atakuja kufanya leo? Ni mchezo ambao unakwenda kuandika historia mpya. Hiki ni kikosi cha Ruvu Shooting ambacho kinaanza siku ya leo. Hussein Salum Masalanga yuko langoni. Mabadiliko kidogo, Kenan Kasea Mwelukilwa anaanza siku ya leo kwa mara ya kwanza. Waamuzi wa mchezo Siaka Mwalile katikati akisaidiwa na Omar Kambangwa pamoja na Abdul Malimba. Glory Tesha ni fourth official. Singida Big Stars wa Brazili wote wanakosekana siku ya leo, hawajaenda Qatar. Rahasha wana majeraha, na Isiaka Mwalile anaruhusu kabumbu lianze kwa staili hiyo. Karibu sana mwanafamilia wa michezo kuwashuhudia Ruvu Shooting na Singida Big Stars. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo, mshereheshaji wa shughuli hii ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC. Kadi ya njano imepatikana kwenye njia, inaingizwa cross ndani kule, anaikamata Metacha Boniface Mnata. Fina imefika Isa Makamba, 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 kamata ile Hussein Salum Masalanga. Demla anaileta ndani kucheza mwambalaso wa mpira ule, inakuwa ni goal kick. Nicolas Gian anaingiza pasi ile, yuko pale Kevin Sabato, lakini anakutwa kwenye offside. Nicolas Gian, Nico nafosi njia bado, Nicolas, Nico kamata ile, Hussein Salum Masalanga. Pimlipo siwaoni, nimemwona Rashid Juma Tabwigwa, Tabwigwa kamata ile, Metacha Boniface Mnata. Wanaongeza hayumo, cheza heda ile, weka ile, ni goal kick. Amejiunga na Ruvu msimu uliopita. Dismas Teni, moja kati ya viongozi ndani ya Singida Big Stars, amewahi kuhudumu pia. Imetangulizwa juu tena huku Nicolas Gian anaingiza mpira ndani kule, bado Nicolas Gian, seti ile ingizo, kosa mpira ule. Ali Kombo imefika sasa, nafasi nyingine, ingiza Hija Uganda, weka hilo. Alikuwa amekwisha otea Kenan Kasea Mwelukilwa, iko chini, imetacha Boniface Mnata. Kwenye marejeo ya picha, aliyepokea pasi kabla ya kuachia alikuwa onside ambaye ni Hija Ugando, lakini aliyekwenda kumaliza mpira wa mwisho Bruno Gomes Barroso, holding midfielder pekee wa viwango vya juu kweli kweli, raia kutoka Brazil. Moja. Sabato amemtangulizia Isa Makamba, iko nafasi nzuri sana, mpango Makamba, ingiza vipas, haijafika kwa Ndemla. Chimbi alikwisha icheza, lakini bado hatari inanukia kwao Ruvu Shooting. Inaletwa chini kwa Ndemla, Ndemla kosa mpira ule, shida kwamba niko tayari kuendelea. Dakika 45 za kipindi cha kwanza NBC Premier League katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam zinakamilika, timu zote mbili zikiwa zinatoka. Karibu katika dakika nyingine 45 za kipindi cha pili, hali ya hewa ikiwa tofauti na 45 za kwanza, mvua ikipiga wakati huu. Weka mpira ule ndani ya box kule, nakamatwa nawekwa toa nje, kichukua nafasi ya Kenan Kasea Mwelukilwa, naongeza nguvu ya ushambuliaji. Kagere, Kagere kamata mpira ule, Hussein Salum Masalanga iki wake kukaa imara, naletwa ile ndani ya box, weka kule, wanaondosha Singida Big Stars. Said Hamisi Juma Ndemla, Abalkasim Suleiman Hamis amepenyeza kwenye njia, lakini Seji Pascal wa bado. Samson Joseph kwa Kwala, kwa Kwala kamata ile, Metacha Boniface Mnata, naingia Frenki Mkumbo. Mabadiliko katika nafasi mbili, anakwenda nje pia Isa Makamba. Paul Godfrey ameweka pembeni huku kumtafuta Nicolas Gian. Gian force cross ile, lakini bado mpira umebaki ndani, akwenda nje na kuwa ni kona. Hussein Salum Masalanga anazungumza mambo yawe super.
Weka cross ile, bado Mwambalaswa. Oh, kamata ile. Hussein Salum anajaribu kupita mbele yao, lakini bado Said Hamis Ndemla alimwacha Ndemla aende kama advantage, lakini haikuzaa matunda. Ilifanyika foul, akaacha Ndemla endelea, lakini bado faida inabaki kuwa ya Singida Big Stars. Alijaribu Ndemla, alienda kuwekewa tena mguu na yeye mwenyewe. 1 tu 11 kwa Ruvu Shooting. Yasini Mustafa gusa mchezaji wa Ruvu Shooting, inakuwa ni kona. Kona hii Ndemla ameifunika, ingia ndani ya box kule, anaipunch Salanga anaingiza kona ile ndani, anaipunch Mnata Metacha Boniface, inaletwa nyingine tena, lakini imekatwa sana ile kona. Ni 2-4 mwa mtu Rashidi Juma Mtabwigwa, Sadati na nguo alibana mikono ile, aliweka ile kona nzuri sana, alipiga Rashidi Juma Mtabwigwa. Ndemla anaweka pembeni huku kwa Nicolas Gian. Gian amewachukua, iko ndani ya box Gian, lakini amekwenda kukataa. Salum Kipaga. Faridi Said ameingia kuchukua nafasi ya Sadat nyumbani hapa, wakati huo ikiwa ni bila bila. Ukiona kikosi cha kwanza ujue ndio begi limekung'utwa. Haya, nafasi nyingine Mtabigwa na mkabidhi Metacha Boniface Mnata mpira ule. 16 hadi 19 akapita Gwambina 2019 20, akapita Biashara United Mara msimu uliopita. Ameseti bado hata hivyo. Jaribu nafasi leo. This is Singida Big Stars. They always make things big, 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 big to the biggest. Wametafuta, wametafuta, hatimaye Ruvu wameonyesha ilipowekwa. Bruno Gomes Barroso yuko juu pale, ameshuhudia kile ambacho kimefanywa kikatili sana. Ilitengwa ile. Frank Zakaria Mkumbo, hii ni super sub kwa namna yote ile. Aliingia kuchukua nafasi ya Isa Makamba, kumbe alikuwa bench. Wanatafakari sana inakuwaje tena leo. Ruvu Shooting hawana furaha kabisa pale bench. Anacheza pasi ya kurejesha nyuma, seti mpango ule Ndemla alirudisha pasi moja nzuri sana akasetiana hapa. Kumbo akaiseti kwamba sasa zamu yako, nini kitatokea? Ndemla ni goal kick. Kati foul ni balanced 14 kwa 14. Weka heda ile, lakini nakamatwa na Hassan Salum Mwelukilwa ambaye nafasi yake baadaye ilichukuliwa na Balkasim Suleiman. Hameis yuko chini Yasini Mustafa Salum. Unaweza ukahisi ni Bruno Gomes Barroso kwa mbali, lakini kumbe ni Yasini Mustafa Salum. Na hii ikiwa ni mechi ya 7 ugenini, basi kama watashinda pia itakuwa ni mechi ya 3 basi kushinda ugenini. Huu ni mkwaju ambao haukuwa na heri ndani ya moyo wake, ni kama alikusudia kuwa Frank Zakaria Mkumbo. Mzani kama wote hapa huponi hata kwa shilingi 3,000. Hata umwekee mezani Frank Mkumbo ilikuwa hawezi kukubali. Mbia 3,000 ya kazi gani mimi? Goli moja ni muhimu, alama 3 kiganjani. Na umekosea pasi ile wao wenyewe, sasa watahukumiwa vipi? Rashidi Juma Mtabwigwa. Juma! Dakika 90 zimekamilika, alama 3 Singida Big Stars wanajihakikishia kuwa zipo kwenye mchoro wao wa safari ya kutafuta ubingwa ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC. Full time NBC Premier League ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano Mwaka Lobo. Ruvu Shooting 0, Singida Big Stars 1.